Dakika za mwisho nikaona mshikaji kapokea simu. Oa vipi? Nikamwambia fresh. Oa unampigia nini mke wangu simu? Wewe mke wako? Ah, huyu mke wangu sijui nini na nini. Maneno kibao kama amenitolea shombo shombo. Nikasema la, isiwe. Kwanza hii asubuhi ndo nalalamika kuliko hata usiku. Ya pili, sina taarifa za kwamba yeye ameenda wapi. Simu yangu hapokei. Nikaona sio mbaya, nikaenda tena kwa ndugu zake. Ndugu zake na wenyewe hawana taarifa za kusema yeye yupo wapi kwa muda huo. Sio umeelewa? Dakika za mwisho nikaja kumpigia simu. Akaniambia, oya, ilikuwa saa 6 saa 7 usiku. Nampigia simu, akapokea. Akaniambia, oya vipi? Fresh kama kawa. Poa. Kwanza zikaja zile picha za kujichekesha chekesha. Oya vipi? Ananiambia safi mdogo wangu. Sio unajua mwanamke akicheka cheka tena. Safi mdogo wangu, nikamwambia mimi siku hizi nimekuwa mdogo wako. Ah, sijui nini na nini, anacheka cheka. Mimi nikamuuliza kwa nini unacheka? Mbona mimi sikuchekesha, phone unacheka? Ah, sijui nini na nini. Mara dakika za mwisho nikaona mshikaji kapokea simu. Oya vipi? Nikamwambia fresh. Oya unampigia nini mke wangu simu? Wewe mke wako? Ah, huyu mke wangu sijui nini na nini. Maneno kibao kama amenitolea shombo shombo. Nikasema la, isiwe kesi. Poa, nikakata simu. Sikumcheki, lakini sikufichi. Sababu ni kitu ambacho sikutegemea. Kiliniumiza sana, kilifanya nishindwe kulala, wewe unaelewa. Kilifanya nikashindwa kulala. Saa 12, saa 11 kuelekea saa 12 nimenyanyuka nachukua simu nampigia. Kwa nini nampigia asubuhi? Najua kabisa mke wangu kidogo huwa anakunywa pombe. Sio umeelewa? Na ana mjomba wake, huyo mjomba wake kama wa kizungu sijui nini, sio unaelewa? Kwa hiyo dakika za mwisho naona labda anaweza akalipokea hata simu yake, anaweza akalifanya nini kwa hiyo kitu hizi, nikasema sio kesi. Asubuhi nimeamka nikampigia simu. Nimempigia simu yale yale. Kwanza hii asubuhi ndo nalalamika kuliko hata usiku. Umesababisha mimi napigwa na mume wangu sijui nini na nini nini na nini, maneno kibao. Yaani mpaka siamini sauti ni ya kwake ni ya nani? Sio umeelewa? Basi poa, mimi nikachukulia poa, nikakata namba ya simu. Sikuelewa, nikasikilizia tena mchana nimeingia kazini, wala nimeingia kazini lakini kazini sielewi. Saa 7 nimefunga mguu mahali ambapo nahisi naweza nikamkuta labda kwa ndugu zake wengine, kwamba huyu labda ana taarifa, labda nyie mna taarifa na yeye kwamba labda anaishi na mtu au ana nini, sio unajua ndugu zake wanakataa kabisa ile, juu bwana mimi ananijua mimi. Basi poa, mipango yetu ambayo hata tulikuwa tumepanga taratibu, tukaanza mwenyewe nikaanza kugaili kunini kunini na kusitisha sitisha, kwa sababu hata muda wa kusema wazazi wangu wanatoka kule kwa ajili ya kwenda kwao, muda wenyewe naona ndo unadia, afu mtu analeta vipengele kama hivyo. Nikasema la, bwana wazazi sikilizieni kwanza, mimi nitapigieni simu mambo akiwa tayari. Sikueleza
Kwa hiyo ilikuwa ni wazazi watoke mkoani waje huko.
wazazi ilikuwa watoke mkoani waje huko, ambapo yeye alikuwa mwenyeji, wazazi wake yeye alikuwa Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa watoke mkoani waende Morogoro, sio umenielewa? Kwa hiyo muda ulikuwa unawadia kwa kusema vile, lakini nilisitisha tu kwa sababu mambo yenyewe hayajakaa poa. Basi maisha yakaendelea hivyo hivyo tu, yeye na harakati zake hivyo hivyo, yani ina maana kuonana na mimi tena inakuwa ngumu, sio umeelewa? Basi kafika hatua inaniumiza, lakini sina namna. Tunaendelea na harakati zetu za maisha za kutafuta tafuta. Nikanyanyuka zangu naingia kila siku, kana naingia job mishemishe kama kawaida. Licha kwa kuna wakati nashindwa kuvumilia na picha mapicha yale yananitoka kwamba ni yeye kweli sio kweli. Na nikimpigia simu ikafika hatua ameifunga simu. Simpati. Eh bwana, siku zimezidi kwenda, alikuwa kumbuka ameondoka, na maana alikuwa na mazingira kusema unamwachia funguo na nini na nini fresh. Lakini dakika za mwisho hata ameondoka, hata majirani nilikuwa siwashirikishi kabisa hayo maswala. Si unajua? Kwa sababu pengine nilikuwa nahisi kama ani enjoy, anafanya nini, anafanya nini. Umeelewa? Dakika za mwisho hata sijui alitokea wapi, yani nakuja kurudi nyumbani saa 2 saa ngapi nakuta chumba cheupe. Yaani chumba cheupe bro, nakwambia. Hakuna mtu, hakuna kitu chochote, hakuna nini, hakuna cha kikombe wala kijiko, kila kitu kasafisha. Na mimi sina taarifa za kusema yeye kaenda wapi, kafanya nini, sijui kanini kanini. Naambiwa tu na majirani pale alikuja na gari, kazoa kila kitu kaona. Bwana, iliniumiza sana. Basi
Na hivyo vitu mlikuwa mmechuma pamoja au alikuwa amevikuta kwako?
kuna vitu ambavyo alifika alivikuta kwangu, yani vitu ambavyo tulivichuma tukiwa wote, kwa sababu tushakuwa kisela sela, unaishi kisela tu, utakula kama mantilio, utakula magengeni, utaishiishi kama ambavyo unajua kama ndege tu. Lakini nishakuwa na mke tena, kuna haja gani ya kule?
Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeforce kwa ajili ya kupika wenyewe, nikala chakula cha mke wangu, nikaenjoy chakula cha mpenzi wangu. Sio umeelewa? Kwa dakika za mwisho vile vitu vya kupika pika, yeye ndo akamesolve solve matatizo haya, akasema da 1 2 3 inabidi tupike, tufanyaje tufanyaje tufanyaje, basi maisha yakaenda hivyo. Kwa ni mwanamke ambaye ameniumiza sana, licha kuwa nilikuwa nampenda, ameniacha, aliniacha bado nikiwa nampenda. Sio umeelewa? Aliondoka, mpaka leo sina mawasiliano naye ya kusema 1 2 3, lakini ndugu zake wanajua kwamba yuko wapi. Sema nimeona hakuna haja hata ya kufuatilia, utafuatilia vya nini? Unajua kwamba kila mtu imefika hatua labda yeye alishindwa kuniambia, alinionea aibu kuniambia kusema sikutaki. Kwa aliamua kuchukua maamuzi yale.
Ina maana toka siku hiyo alivyokuja beba vyombo na yaani hakuna siku ambayo labda mmekutana hata njiani ile kwa bahati mbaya.
Na hakuna hata bahati mbaya mimi kukutana naye. Zaidi zaidi kuna bahati mbaya kwenye simu kwamba anaweza akanicheki, afu akinicheki, yani anacheki sio kwa dharau of course, unaelewa, lakini kuna ile kucheki na fly fly tu na nini na nini, lakini tukishamaliza tu kuongea mimi na yeye, akikata simu yani umpati tena.
Na labda kulikuwa na tetesi zozote, labda pengine marafiki kukuambia kwamba mtu fulani anakaa sehemu fulani.
Tetesi za yeye hapana. Kuhisi kwamba yeye labda anaweza kana mtu, yani anakaa kwa nani, anakaa kwa nani, hakuna. Sipata tetesi zozote za kusema nini.
Kwa hiyo kubahatika kujua anakaa sehemu gani.
Sikubahatika mpaka leo, sijabahatika. Lakini kwenye simu na simu yangu mpaka leo yeye huwa ananitafuta. Ananitafuta, ananicheki. Na akinicheki kama kawaida, nikishamaliza maongezi mimi na yeye basi mawasiliano ya mimi na yeye kwenye simu,
Kwa hiyo anakutafuta kama kukupa salamu au pengine ana jambo labda anataka mrudiane tena.
ananitafuta kunipa salamu. Masuala ya mahusiano kuna wakati alinidokezea tu, lakini sikuwa tayari kwa kitu ambacho amenifanyia.
Na inavyoonekana bado yuko na huyo mpenzi wake au ashaachana.
Ameachana na mpenzi wake. Na mpaka dakika za mwisho analetea hizo tetesi za kusema 1 2 3 tunaweza tukarudiana, tunaweza kufanya nini na kuombaomba msamaha. Mimi nikaona haina maana. Sio, umenielewa? Nikaona haina maana, lakini nilijua tayari ameshaachana na mpenzi wake. Na yeye dakika za mwisho alinigusia kwa hiyo swala. Ameachana na mpenzi wake.
Na vipi kama akija kurudi sasa akuombe msamaha, mrudi kama mwanzo, muishi pamoja na malengo yenu ambayo mlikuwa mpanga pamoja miendeleze.
Lai bwana, sio rahisi tena. Sababu kuna vitu vikishatokea inabidi uendelee na maisha mengine, yani ukubali uendelee na maisha mengine. Kwa sababu kabla ya yeye kuna watu ambao tulishaishi nao, wao ndio walituliza sana, au sio? Lakini dakika za mwisho tukavunja, tukaendelea na maisha mengine, tukaendelea na mahusiano mengine. Na mahusiano mengine tumeyakuta ya kwake naye katuumiza. Huenda sio riziki.
Okay, tunamalizia, labda kuna jambo lolote ambalo ungependa kushare na wafuatiliaji wetu hapa sasa hivi wanafuatilia, aidha ushauri au kitu chochote kile ambacho ungejisikia kuambia wanatufuatilia sasa hivi hapa.
Yeah. Sema kwenye mahusiano misuguano yote ni kitu cha kawaida. Hatuna jinsi, hatuna namna. Kwa yoyote yule lazima kitu kitamkuta, au sio? Haijalishi leo itakuwa kesho, atakuwa yule, atakuwa mwanaume, kuna mwingine atalizwa na mwanamume, na mwingine atalizwa na mwanamke. Kwa ni kitu cha kawaida. Ni vyema kuchukulia matatizo kama matatizo na kuangalia jinsi gani ya kukabiliana nayo. Hivyo tu.
Okay, nikushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kutoka mwanzo mpaka sasa tumefika tamati, na niendelee kukumbusha tu kama bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutana notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.